Yamekuwa mengi sana kuelekea mchezo huu na kabla hata michezo, hasa eneo la waamuzi, lakini pia kwa TFF na bodi ya ligi. Labda una maoni gani na ushauri gani kwa hao wenye mamlaka, kwa maana TFF, bodi ya ligi, lakini pia wale ambao watapewa haki ya kusimamia zile sheria 17 za mpira kwenye mchezo huo?
Kwanza wanatakiwa wamwogope Mungu. Yaani bodi ya ligi, watu wa TFF, ile kamati si ya kupanga marefa, wanatakiwa na pamoja na marefari wenyewe watakaowekwa, wanatakiwa wawe na hofu ya Mungu. Kwa sababu ile dabi imebeba mamilioni. Sio, yani mimi mtu wa Simba, sitaki refari aje apangwe aipendelee Simba au aipendelee Yanga, kwa sababu hizi timu zimebeba mamilioni ya watu. Zaidi ya takriban 20 million of people wako nyuma ya nini ya hizi timu. Umeelewa? Pindi matokeo ya kidhalili ya mabaya yakitokea, ya dhuluma. Unajua matokeo yakitokea ya kihalali huwa mara nyingi mtu anakuwa na tolerance, ana appreciate, sio? Lakini matokeo yakitokea ya kidhuluma huwa yanasababisha madhara makubwa sana. Watu wanakufa, watu wanapata stroke, watu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kwamba umedhulumu wachezaji 11 wa Simba na viongozi wa Simba, kumbe hujadhulumu viongozi wa Simba wala wachezaji wa Simba. Wewe umedhulumu mamilioni ya watu, umesababisha vifo, umesababisha watu wapate stroke, umesababisha mambo ya aina mbalimbali. Umesababisha watu makazini wasiende, umesababisha watu washindwe kufanya shughuli za serikali. Kuna viongozi wa serikali ambao wana mapenzi na Simba na Yanga. Kwa hiyo tucheze fair. Umeelewa eh? Play fair to be positive basi. Ili uokoe maisha ya watu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia ukaona effect yake ndogo, kumbe kuna effect kubwa sana. Lakini kesho mbele ya Allah utakuwa na cha kujibu. Wewe ulisababisha watu wafe takriban 40 kwa sababu ya upendeleo wako wa kijinga. Umetoa penati ambayo si penati, au umewanyima watu penati au umewakatalia goli lao. Watu wanakufa na mapressure. Umeelewa? Una dhima mbele ya Allah kesho kwenda kujibu. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana. Huu mchezo umebeba, yani umebeba taswira ya nchi. Umeelewa? Na especially sasa hivi watu tunaelekea kwenye nini? Kwenye masuala ya nini? Ya Ramadhani. Watu watakuwa wametoka wako kwenye maswaumu, wengine wametoka kufungulia, alafu unakuja unawaletea matatizo aina mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa, refa atakayepangwa awe refa hasa, asimamie sheria. Mimi naamini wana uwezo mkubwa. Sawa. Wakiamua wana uwezo mkubwa. Arajiga uwezo huo wanao, Elisasi uwezo huo wanao, hata huyu mtoto Kayoko uwezo wanao, wanaamua tu. Sawa? Kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kuna kina Genesia Rukia uwezo wa kuchezesha dabi, anaochezesha dabi kibao. Hata yule Tatu Malogo apewe marefa wengine. Mwinchui ana uwezo wa kuchezesha hii dabi. Umeelewa? Kuna refa yule aliochezesha mechi ya juzi ya Simba ile ya mwisho na Coast.
Smart.
Smart ana uwezo wa kuchezesha hii mechi kwa sababu kwanza maamuzi yake yarudi nyuma. Penati tatu, weka penati tatu. Yeye anachoangalia ni sheria, kanuni 10, sheria 17 na kanuni zake zinafuatwa basi. Lakini tusikae tukategemea kwamba achaguliwe refa afu aje apendelee timu fulani, atakuwa ameleta madhara makubwa sana katika umma wa nini, wa taifa la Tanzania.
Kwa upande wenu wekundu wa Msimbazi Simba, dabi zilizopita mmepoteza, labda mna kipi cha kufanya hasa mashabiki, wanachama na viongozi kwa ujumla? Kipi mfanye ili kuondokana na ule uteja ambao mmekuwa nao?
Kikubwa sisi tuna timu bora. Sisi hata dabi iliyokwisha ile mechi iliyokwisha ya kwanza ya ligi ya first leg, ile mechi sisi hatukupoteza. Ile mechi sisi tumefungwa na Kayoko. Umeelewa? Kayoko ndio alofanya nini? Ndio aliyetufunga. Lakini kusema kwamba eti ile mechi tumefungwa na Yanga, sisi hatujafungwa na Yanga. Si mwaka huu tuna timu bora. Umeelewa? Tofauti na misimu iliyopita mitatu waliotufunga. Sawa bwana. Timu yetu ilikuwa inayumba yumba, tunatengeneza.
Mmebeba hatma ya wanasimba wote.
Viongozi ni kuwa makini tu, ni kuwa makini, waongee na wachezaji vizuri, wawape mustakabali. Sawa eh? Mechi za kwanza tulipoteza vipi na sasa hivi tunaelekea wapi? Mimi naamini uongozi wangu bora, ushaongea na wachezaji wao na unaiandaa timu. Kikubwa ni good game plan. Kwa sababu good leadership, sawa, ni leadership ambayo ina good forecast, ina good plan, ina good coordination, ina transparent and accountability. Wakiwa na hivyo vitu vinne, mechi tunashinda. Na kuiweka slogan yetu ya Simba nguvu moja, wawe wamoja, waitane. Kuna viongozi wale ma legend wa nyuma, wawaite. Umeelewa bwana, kina Kaduguda, kina nani, kina Mzee Dalali, kina kuna watu wameongoza Simba hii hawajawahi kufungwa hata game moja. Umeelewa? Hawajawahi kufungwa na Yanga kina Mzee Dalali. Unawaita, mnakaa nao, jamani, hapa tulifanya, mlifanyaje, hapa tufanye nini? Mechi ndio hii. Na hii mechi imebeba hatima ya nini? Ya ubingwa. Umeelewa? Kwa sababu hii mechi ukishashinda unajua biashara imefanya nini? Biashara imeisha. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza itatuweka vizuri kimorali kwenye ligi na hata kuelekea nini? Kimataifa. Kwa hiyo vizuri, Viongozi wetu waongee na wachezaji wao na waweke good plan ya mechi, waisimamie mechi ili tuweze kwa nini kuepuka vile ujanja ujanja wanaotumia wenzetu katika kutufanya nini, katika kutupoteza. Watupotezage kimpira, ni ujanja tu. Umeelewa bwana? Lakini kusema kiuhalisia kwamba timu yao ina uwezo wa kuifunga timu ya Simba, hawana uwezo huo kwa sasa. Sisi tuna timu bora kushinda wao, na ndio maana sisi tumo, wao hawamo. Umeelewa? Kimataifa sisi tumo, wao hawamo. Yaani kuonyesha kwamba sisi tuna timu bora. Wale msiaja kama wangekutana na Simba, saa hizi tungekuwa tunazungumza mambo mengine.
Sawa, GB, kuna swali hapa ninalo. Dabi ya kwanza inachezwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakuwepo mchezaji Elia Mpanzu. Kuongezeka kwa Elia Mpanzu, pasina shaka mashabiki wengi wa Simba wametizama, kikosi kimebadilika. Pengine kuongezeka kwake safari hii kuna ndio kitu pekee ambacho kinawapa jeuri kwamba mnaweza mkapata matokeo mbele ya Young Africans ambao mara kadhaa wamekuwa bora kwenye michezo hii ya dabi.
Unajua sio mimi tu, hata watu wa Yanga wenyewe wakiongozwa na mshabiki wao Nguli Meja, yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Mpanzu, yule jamani hatari. Kwa hiyo ongezeko la Mpanzu mimi nadhani linaenda kuwa maumivu, na hapa ndipo tunaanza kumuimba Mpanzu. Mpanzu bado hajaimbwa, nyimbo yake inaenda kutengenezwa tarehe 9 saa 1 usiku.
Yeah. Tarehe 9 saa 1 usiku.
Ehe, wengi watashangaa kwa nini tarehe 9. Hii mechi ni tarehe 9 kwa sababu sisi Waislamu siku yetu huwa ikishalia azana tu tayari siku ishabadilika. Kwa hiyo sisi tunahesabu tarehe 9, sio tarehe 8 tena.
Shababili. Sawa sawa.
Umeelewa? Na kitaalamu mambo mengi huwa yanafanyika kwa kutumia utaalamu. Utaalamu wa nini? Utaalamu wa upande wetu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Hii mechi ni tarehe 9. 9 ukijumlisha na 41 unapata 50. 9 ukijumlisha na 40 unapata 49. Meja mwenyewe anajua hii mechi washakufa.
Sawa, hivi kumekuwa na malalamiko mengi sana. Mashabiki wengi wa Simba huwa wanadai kwamba Young Africans wapite kwenye mlango mkuu na wasiruke geti. Kwenye huu mlango mkuu huwa ni nini ambacho mmekiweka ambacho mna demand hao wapite kila siku na nini wanakikwepa?
Hapana, sisi tunahitaji wafuate sheria. Sheria na kanuni za kimpira. Sawa eh?
Ndio.
Unatakiwa upite kwenye mlango mkuu ili Azam apate haki zake za matangazo. Sio sisi tunaolalamika, wanaolalamika ni bodi ya ligi, TFF pamoja na Azam, kwa sababu haki za matangazo zinakosekana. Wachezaji wa Yanga wanakuwa waonekana wanaruka ukuta.
Sawa sawa.
Kwa sababu kule kwenye ukuta hakuna kamera, kamera ziko huku kwenye gate kuu. Sasa wewe kwa nini uruke ukuta babu? Umeelewa? Tufuate sheria kama vile Manchester, nani nani, Liverpool wanavyoingia kwenye nini? Kwenye mageti makubwa.
Sawa.
Na Yanga huwa mara nyingi akipitaga kwenye gate kuu lazima afungwe, sio na Simba tu. Hata na Azam, Azam walichomea mageti yote hayo. Yanga akashindwa kupita, ulinzi ulikuwa mkali, wakapita kwenye geti kuu wamefungwa goli 1. Na Tabora hivyo hivyo wamepita geti kuu wamepigwa goli 3. Na JKT hivyo hivyo wanajeshi wamezuia wasiruke ukuta, wameenda wametoa sare.
Sawa.
Kwa hiyo hao washirikina.
Yanga.
Washirikina ndio mganga wao anavyoagiza wapite njia isiyokuwa sahihi ndio wapate matokeo.
Sawa sawa.
Lakini Simba sisi tunafuata taratibu za kimpira.
Na ndio maana mko tayari kupoteza mchezo.
Tuko tayari kupoteza mchezo lakini tufuate sheria na kanuni zinasemaje kwenye mikataba ya watu.
Sawa sawa. Pengine GB, swali lingine ambalo nimeona nikuulize hapa. Young Africans tumeona katika mechi za hivi karibuni wameonyesha ubora wa hali ya juu katika mechi zao pamoja na nyinyi pia. Pengine unapoiangalia dabi hii unahisi bato ama vita inaenda kuonekana katika upande upi, aidha sehemu ya kiungo ama kwenye nafasi ya ushambuliaji?
Yaani kaka, mimi naona kazi itakuwepo tu kwa mabeki wetu kwa sababu ya Elia Mpanzu na nani yule nani Mzinze, umeelewa bwana eh? Labda na yule Max Nzengeli. Lakini kwa wachezaji wa Yanga waliobakia wote kuanzia hao waliobaki mpaka mabeki. Hapa katikati bato la viungo alipo, bato la viungo Yanga atazidiwa mno. Kwa sababu Simba hapa kuna Deborah Fernandez, kuna Fabrice Ngoma, alafu kuna nani? Kuna Kagoma. Umeelewa? Hebu angalia umri. Aucho ana miaka 39, Mdazi ana miaka 32. Alafu anaenda kukutana na miaka 24, 25 ya bwana Kagoma. Na Deborah Fernandez miaka 24. Hebu angalia hapo katikati kuna bato hapo. Hapo hakuna bato, hapo ni kazi na umri. Hapo kuna mtu atakuwa anashika jezi tu muda wote. Umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani mimi, yani mchezaji ambaye namhofia kwenye dabi ni Mzinze na nani? Na Max Nzengeli. Wale ndio wana umri wa kucheza na wachezaji wa Simba. Waliobakia wote Pacome yule hamna. Wewe Abdulrazak Hamza miaka 22, 20 Pacome anaweza kushindana naye. Kwa hiyo kutakuwa na bato zito sana. Umeelewa? Sasa ukija huku kwa mabeki wa Yanga ndo kabisa kina Jobu ameshachoka, Baka ameshatumika sana. Baka sio kiwango kimeshuka ila amechoka.
Katumika vikali misimu miwili mitatu ndani ya Yanga mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo amechoka.
Sawa sawa.
Na hii huyu mlinzi wa back four yao Khalid Aucho naye amechoka. Kwa hiyo ndio maana kina Bacca sasa hivi wanapitika nini? Wanapitika kirahisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana ninasema kuna kazi Kibu Denis na kina Bacca, alafu kuna Elia Mpanzu. Maana mara ya kwanza alikuwa Kibu Denis huyu penalti tatu.
Peke yake.
Kibu Denis penalti tatu. Sasa ameongezeka Mpanzu. Hivyo wanakabika vipi hao watu? Na game ya kwanza ile bado kina Deborah Fernandez, ukimwangalia huyu mtoto Chincha Zawa bado mazingira na mazoea hawajazoea. Sasa hivi washazoea. Washazoea mashabiki, washazoea kila kitu. Wameshakuwa wenyeji. Hivi inakuwaje?
Sawa sawa. Itakuwa zahma.
Itakuwa zama kubwa, mimi nakwambia. Mpanzu Kibu Denis zama ni kubwa mno.
Sawa sawa. Hivi swali jingine ambalo nalo bwana, katika dabi iliyopita kati yenu pamoja na Azam tulishuhudia Simba kipindi cha pili kama vile mlikata upepo. Kunani kinawakumba wachezaji wa Simba?
Ile ni dharau. Alafu hata mwalimu wetu naye Alibugi alichelewa kufanya sabu. Umeona alichelewa kufanya sabu, kuna wachezaji walikuwa tayari washafanya nini? Washakata moto, lakini bado unakuta anafanya nini? Anaendelea nao tu mpaka kipindi cha pili mpaka mpira unakaribia kuisha. Lakini kikubwa Simba ukiangalia magoli mengi wanaofungwa wanakuwa na dharau dakika za mwishoni, aidha kipindi cha kwanza, za mwanzoni au za mwishoni.
Yeah.
Huwa kuna kuwa na mental delay. Sasa wanaona kama mechi washafanya nini?
Washem.
Wameshaimaliza. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa, lakini kupitia sawa ile mechi tuna good nani, kuna lesson kubwa kwa sababu people learn through mistake, through wrong.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani watakuwa wamejifunza vikali na benchi la ufundi litakuwa limejifunza vitu vikubwa katika kuongea na wachezaji katika kuimaliza mechi pindi inakuwa inapopatikana matokeo.
Sawa. Wakati Simba anasafiri kwenda Arusha kucheza na Coastal Union, kocha Fadlu Davids alizungumza bayana katika media day ambayo alifanya na waandishi habari kwamba Musa Pilipili Kamara pamoja na Che Fondoh Malone bado hali zao hazikuwa sawa na ndio maana pia hawakusafiri, lakini toka pale mpaka muda huu unapozungumza naye hatujapata taarifa ya uwepo wao kama watakuwepo mpaka tarehe 8. Pengine GB 64 kama wachezaji hao watakosekana katika kikosi cha Simba, unahisi kuna namna mnaenda kufeli kwa namna moja ama nyingine?
Kwani mechi na Coastal ilikuwepo?
Hawakuwepo.
Na golikipa bora ambaye hajawahi kufungwa hata na goli moja na Yanga, Ali Salim. Kashacheza dabi mbili, sawa eh? Moja ikiwepo fainali na akatupa kombe. Alidaka penalti tatu ya Aziz Ki, ya Pacome na ya Ukwasi. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa. Ni golikipa ambaye hajawahi, Aziz Ki kafunga magolikipa wote, hajawahi kumfunga Ali Salim. Magolikipa wote kawafunga mpaka Diarra akafungwa na Aziz Ki mazoezini. Lakini Ali Salim hajawahi kufungwa na Aziz Ki.
Ndio.
Sasa mimi nina wasiwasi gani? Na unapozungumzia Aziz Ki unazungumzia forward bora, kiungo bora. Umeelewa Tanzania. Lakini ameshindwa kumfunga Ali Salim dabi mbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa upande wa golikipa. Hata kama Kamara hatakuwepo, Ali Salim yuko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na swala la goalkeeping.
Lakini
Ukija Che Malone, hata kama asipokuwepo Karabusho yupo pamoja na nani Abdurazak Hamza. Mimi akikosekana Abdurazak Hamza ndolo inaweza kanidunda.
Sawa, umezungumzia ubora wa Ali Salim GB 64. Hatujamuona katika takriban mechi 14 mfululizo za ligi kuu, kama sijakosea, ama 13, ukiacha ile ambayo amecheza juzi. Pengine alicheza kwa sababu tu kipa namba moja ameumia. Na hii kuna namna ambavyo nyie inawatia hata wasiwasi, yani kwamba hii dabi GB 64.
Kwani ile dabi ile ya kwanza ile alioanza kucheza Ali Salim, dabi yake ya kwanza na Yanga, alicheza mechi gani?
2-2.
Si alikuwa benchi 2-2 ile, unamsahau?
Kumbuka.
Kipa si Ali Salim. Alafu mwisho wa siku watoto si walikuwa na mashaka, mimi si ndio niliwatoa mashaka, tulieni. Simba tuna historia ya kutengeneza makipa kupitia dabi. Tulishamtengeneza Manyika.
Itamanyika ya.
Kidogo dogo tena afadhali Salim alikuwa na mwili. Manyika alikuwa ni mdogo mno. Katengenezwa Kaseja kupitia dabi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wana Simba. Ali Salim akadaka vizuri, akatoka na clean sheet yake 2-2. Katoka hapo akadaka mechi na National. Umeona akatengeneza clean sheet. Umeona akatoka hapo kadaka na Wydad robo finali.
Yeah, sure.
Umeelewa bwana, akatengeneza clean sheet. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Ali Salim. Ali Salim goalkeeper. Katoka akaenda mpaka timu ya taifa, kaenda kuipa clean sheet timu ya taifa Zambia.
Yeah, sure.
Mbele ya Chama.
Na Musa
Zambia tunawafunga kule kule kipa Ali Salim.
na alidaka shot la ndani.
Kwa hiyo kwa swala goalkeeping mimi Ali Salim sina wasiwasi na yeye, amecheza hajacheza, no doubt.
Sawa. Hivi pengine tusipoteze muda wako. Natamani kufahamu
Ila kuwatoa wasiwasi wana Simba, Pimpin Kamara pamoja na Che Malone Fondoh tayari washaanza mazoezi.
washaanza mazoezi.
Wako very clear.
Sawa, mnaenda kwenye dabi ambayo wengi wanaamini kama mtashinda basi ubingwa mtakuwa nao kwa zaidi ya 70%, lakini kama mtafungwa safari ya ubingwa ndo mtakuwa mmeiaga kwa asilimia takriban 25 tu mtakuwa mmebaki nazo kwa mabingwa. Hivi natamani kufahamu kitu hiki, kama mtafungwa lawama tena mtazipeleka kwenye uongozi? Maana mwanzo wakati ligi inaanza mlisema mnajenga timu, katikati hapa mmesema mnautaka. Kama mtakosa lawama itakuwa viongozi, ama bado mnaamini mnajenga timu GB 64?
Hapana, Simba sisi kiuhalisia, yani kiuhalisia wa mpira Simba tunatengeneza timu kutokana na aina ya wachezaji tulioingiza ndani ya kikosi. Tumeingiza idadi kubwa sana ya wachezaji wageni.
Ndio.
Isipokuwa sasa wachezaji wetu wamefunguka haraka.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo natural demand sawa, tunahitaji ubingwa. Umeelewa bwana? Na hata kama mfano tukifungwa, uwezo ukasema eti tayari Yanga ndio ubingwa, Simba kaukosa ubingwa, kwa sababu ligi ni marathon. Umeelewa eh? Yanga yenyewe tia maji tia maji haiaminiki. Lakini swala kutufunga hilo swala hilo kipengele ondoa.
Na?
Kipengele nilichokuwa nacho mimi kichwani ni sare au Simba kushinda.
Sare?
Yaani hiyo faidika na GB 64. Anza na sare au Simba anashinda.
Kwa nini unaamini hivyo GB?
Bwana, mimi nitahamia Yanga rafiki yangu. Kama akitufunga game 5, mimi nahamia Yanga.
GB rudie hiyo.
Kama watatufunga, mimi nitahamia Yanga. Yaani no, I'm sure we going to win this match.
GB hiyo kubwa hiyo. Utavaa jezi ya Yanga?
Kitamaduni, kwa sababu dabi unaweza ukazungumzia kwa sayansi ya mpira na tamaduni. Kitamaduni Yanga kila kitu ni cha Simba.
Ya?
Kuanzia tarehe ya mechi, umeelewa eh? Ukienda kwenye elimu ya nyota, sisi wanavyuoni tuliokaa chuoni, ukichukua herufi tatu za Simba zinatengeneza namba 41. Ukichukua herufi tatu za Yanga zinatengeneza namba 40. Ukichukua tarehe ya mechi ni tarehe 9. 9 ukijumlisha kwenye hizi namba zao za nyota, 40 jumlisha 9 unapata 49. Ukigawanya hii ni namba witili haigawanyiki kwa mbili, Yanga hana chake. Ukienda kwa Simba 41 jumlisha 9 unapata 50. Huo ni utaalamu. Na anayebisha achukue namba 40 na 41, Simba namba 41, Yanga namba 40. Tia tarehe yoyote waliocheza mechi afu mwangalia alioshinda nani. Imekataa ujue sare. Au imekataa hiyo mechi imechezwa kwenye vipindi viwili. Si umeelewa? Angalia mechi tunafungwa goli 5, ilichezwa tarehe ngapi unakumbuka?
Ilikuwa tarehe 5.
Tarehe 5. Tarehe 5 ilikuwa tarehe ya Simba, lakini mechi imechezwa saa ngapi? Si saa 12. Umeelewa? Saa 11. Ina maana kipindi cha kwanza kilikuwa cha Simba, mechi ikawa 1-1.
Moja.
Kipindi cha pili ni cha Yanga saa 12, siku ishageuka, ndo Yanga katutia goli 4. Ngao ya Hisani imechezwa saa ngapi?
Kweli saa 11, saa 12 Mayele kama.
Umeelewa? Mayele akamaliza mchezo. Yaani mechi zote, wewe tia hizi mechi zote kwenye hizi namba alafu kama zitakataa. Mimi mjukuu wake shehe, haya shehe.
Shukrani sana teacher.
Asante sana. Tuendelee kumsapoti mwanetu Shebi Dunga, Shebi Dunga makeki katika kumsapoti katika suala lake zima la kutengeneza nini keki. Ukitaka keki za birthday, ukitaka keki za harusi, keki za kuenjoy, umemkosea mpenzi wako, basi unataka kumwomba I'm sorry, samahani, ku apologize, njoo utengeneze keki, mpatie. Thanks my friend Dunga, Shebi Dunga makeki. Asante sana.
Tisha sana.
Asante sana.